Hapana, kila kitu ni swala la muda, swala la muda. Uzuri klabu yetu haikuficha kuondoka kwa kocha wetu, ilizungumza na kocha wetu tukasema anaondoka. Kwa hiyo ni lazima tupe na kocha mwingine. Hii ndio kazi yetu, kucheza mpira. Kwa hiyo kucheza mpira lazima uwe na kiongozi. Kiongozi ni mwalimu. Kwa hiyo na mwalimu anapokuja, isikupe tabu. Binadamu tumeumbwa kwenye X na Y. Ni kwamba na watu wa katikati. Kwa mfano mabadiliko, kuna mmoja anasema anayakubali mabadiliko, kuna mwingine hayakubali mabadiliko, alafu ana reserve. Yesu wa katikati ndo hatumpendi sana kibinadamu, kwa sababu yeye anakuwa kwenye kutegea. Fanya vizuri, I was part of this. Akifanya vibaya anasema I knew it's going to happen, that's why sikuwa na nyie. Sasa katika hali ya kawaida ni kwamba unakuwa mabadiliko, then have to go with that. Ni kwamba whether you like or not, is a new coach, he's a younger coach. Ni kwamba yule mwingine alikuwepo, is no longer there. Sasa ukiwa na busara ni kufanya kazi na huyo alikuwepo na kuacha ku dream about the other ones ambao ameondoka. Hatuna maana ya kusema what's alikuwepo. Yanga tuna appreciate, katufanyia kazi nzuri, kapambana na sisi, CV yake iko very clear, title ziko pale zinazungumza. Watu wanasema statistics doesn't lies, ni kwamba statistics zinasema na ziko pale juu ya meza zinazungumza. Kwa hiyo anayekuja maana yake anabidi apambanie kile kinachowezekana, lakini sisi jukumu letu ni kumpa ushirikiano wa 100% ili apate kinachowezekana, kwa sababu Yanga tunachohitaji ni furaha. Sasa we shall get from who, it's none of concern.
Sadi Kawemba, wewe ni kitengo chako sasa hiki, kwa sababu wewe unasimamia masuala yote ya ufundi na mambo mengine kama hayo. Moja kwa moja ni kwamba wewe ndio ambao ulipoint hili jina, tunaona ni profile kubwa, ulikuwa na mchango mkubwa wa kuhakikisha hili jina pia linakuwepo kwa maana ya kocha.
Hapana, hapana.
Watu wangependa kufahamu kwa sababu tumeona wakati anatangazwa makofi yalikuwa machache sana, pengine Watanzania hawajajua kwamba ukubwa wa ukocha Miguel Gamondi ni ukubwa wake ni upi?
Hapana. Na tatizo wala sio kwamba watu hawamjui. Nimerudi pale pale, ni hali ya mabadiliko. Hakuna binadamu ambaye anayependa mabadiliko. Kila binadamu anapenda kukaa alipo, anataka comfortability, kwamba I'm comfortable here. Sio nikwambia profesa akifanya substitution watu wanalia, kwamba mtu anaitaka hiyo hali kisha izoea, unaona. Na ndio maana ukiangalia kwa mechi zingine, nadhani mechi gani tulifungwa, lakini watu walishangilia, nafanya substitution wakashangilia, wakiamini, tukiamini sisi wote kwamba that substitution will give us a win. Okay? Lakini hatukupata.
Profile vipi lakini profile lake
Sisi tunaamini kwamba ni kocha mzuri, atatusaidia kwa sababu kishafika kwenye level ambayo iliyopo. Kumbuka target yetu ni kwamba tufike pale tulipofika mwaka huu, na tukifika pale, maana yake sasa tuna mtu ambaye ana experience, kacheza hizo mashindano. Kijana wetu pale alisema amecheza Super Cup. Akicheza Super Cup maana yake alikuwa ni bingwa. Yani sasa alishacheza finali na akachukua kikombe. Sasa finali inachezwaje? Ni swala lingine tena, unachezaje? Kwa hiyo dressing room unaimold namna gani? Unaona, ili uweze kupata matokeo. Kwa hiyo kocha huyo ana uwezo huo na tunaamini hata matokeo. Sasa ata deliver nini uwanjani is another issue. Lakini uwezo wake ni huo, ana uwezo mkubwa, atatupa matokeo, sisi tunaamini hilo. Lakini sasa environment inakuja, atatumia muda gani? Mwaka mmoja, miaka miwili, ili kuweza kusort out akae vizuri, ni another issue. Mpira uko namna hiyo. Kwetu sisi tunaamini kabisa kwamba atatusaidia na ataipeleka klabu katika level nyingine. Lakini all the case, are we waiting for the results? Kesho akiingia atatupa matokeo? Mshabiki anasema yes. Kiongozi nasema is not always like that, kwamba kuna vitu vingine bila kama sasa sisi kuhakikisha ni kwamba utendaji wako wa kazi umekuwa sasa uko umesimamiwa, umesaidiwa vizuri, ili mwisho wa siku tuweze kumwambia mwalimu hapa hapana, hapa sawa, hapa kuna. Kumbuka hatukufikia wakati wa kusema mwalimu ondoka, ndio tungeuza maswali mengi sana, lakini mwalimu kameziona achievement zake na amesema hapana, nataka challenge zingine. Huwezi kumzuia binadamu on that level, ni kwenda juu zaidi. Naona nimecheka hapa. Dream yangu mimi ni kuona kama ni kwenye mpira, nione klabu ya Tanzania inacheza mashindano ya klabu bingwa dunia ya vilabu. Yaani hiyo ni ndoto yangu, niione inafanyika hivyo, mabingwa Afrika, alafu uende ukacheza.
manake wa mabingwa wa Afrika.
Huwezi kucheza ile mashindano kama sio bingwa Afrika. Huwezi kuwa bingwa Afrika kama hujafika finali. Huwezi sasa Huwa na mchezo mmoja anaambia tusimjaribu Mungu kwenye vitu vingine. Hauna mume, hauna girlfriend, hauna boyfriend, unataka kuwa na mtoto.
Nataka kuzaa.
It doesn't work that way.
Asante.
Kwa hiyo nawaombeni sana. Sisi tunasema tufike finali tukacheze huko. Na finali wa mabingwa. Huwezi kuwa bingwa kufika finali. Kwa hiyo our target ni kwamba tu reach the final and tuwe mabingwa.